Nitasoma andiko kidogo ili niweze kukuweka sawa na uweze kujua namna ya kwenda kufanya siku ya leo. Yakobo 4 mstari wa 2. Nitapenda kuanzia mstari wa 2. Inasema hivi: Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Makofi kwa ajili ya neno hili.
Amen.
Anasema mwatamani lakini hamna kitu. Kama ambavyo tunafahamu kila mmoja katika maisha, hii ni nature tu ya kibinadamu. Kila mtu huwa anatamani kitu baada ya kukiona kwa mtu mwingine, ya kuviona kwa mtu mwingine. Na huwa tunapata bidii ya kufanya vitu baada ya kuona wenzetu kuna mambo fulani wameyafanya katika maisha. So yamkini uko hapa lakini unayo tamaa fulani, kuna kitu umekiona kwa mtu, kuna mafanikio umeyaona kwa mtu, unatamani uweze kuyafikia yale mafanikio. Lakini hili andiko nataka nikwambie, inasema ya kwamba mwatamani lakini hamna kitu. Kuna wakati inafikia hata mnaua. So kwa kuua hivi physical, lakini katika mawazo, katika kufikiria kwamba bora angekufa yule, labda angekufa ningemiliki kile, au labda angekuwa hayupo yule, basi mimi ningekuwa katika ile position. Angekuwa amekufa kapotea, labda ndo ningepata hiyo nafasi. Lakini Jumapili ya leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anataka uanze kuangalia kwa namna ya tofauti. Anasema unaomba lakini hata mnapoomba hampati, hamjibiwi kwa sababu hamjui kuomba. Kuna watu tunaenda mbele za Mungu kwa kuomba kama vile tuko kwenye visasi, kama vile tuko kwenye vita, kama vile tupo kwenye mapambano, ya kwamba nataka Mungu anipe gari ili nimuonyeshe Mama Mushi ya kwamba gari yake kwanza ni old model, alitumia siku nyingi, mimi nimepata nzuri zaidi ya kwake. So unaomba kana kwamba upo katika vita ya kutaka kufanya upinzani na mtu ambaye alishakuwa na vitu kabla yako. Mungu hataki hayo maombi. Anataka leo unapokwenda kumuomba ukamwambia ya kwamba ninahitaji gari, si kwa sababu ulimpa mtu mwingine, hapana, bali ni kwa sababu ni haki yangu kama mtoto wako kuweza kuwa na gari nzuri. Siombi mume kwa sababu mtoto wa jirani alifunga ndoa kubwa, watu wakajaa, watu wakasherekea, na mimi nataka niolewe ili niwaonyeshe ya kwamba nina uwezo wa kufanya harusi kubwa zaidi ya kwao. Hapana, tunaenda mbele za Mungu tukiomba ya kwamba nahitaji ndoa kwa sababu ni mpango wako ya kwamba kila mmoja ana wake. Unaomba, unapoomba usiombe kama vile tuko kwenye vita ya kupambana na mtu kwamba umwangushe, aone, nimkomeshe. Hatupo kukomesha watu, ila tupo kuwaonyesha watu utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Anasema mnaomba lakini hampati. Mungu hawezi kujibu maombi ya mtu ambaye anaenda kuomba kwa hasira. Hapana. Hawezi kujibu maombi ya mtu ambaye anakuja ya kwamba watanitambua. Haiko hivyo. Jumapili ya leo, siku ya uzao mpya, tarehe 1 mwezi wa 9, ninaamini maombi tunayokwenda kuyaomba tutakwenda kuzaa, lakini hatuzai kwa sababu ya kufanya vita na watu wengine. Na kama tulikuwaga tunaomba hatujibiwi, baada ya kutambua haya tutakwenda kujibiwa maombi yetu 100%. Ukiwa umesimama, nyosha mikono yako na umwambie Mungu, asante kwa ajili ya leo. Fuatisha maneno yangu tu. Asante Mungu kwa ajili ya leo. Umenifungua macho, umenifungua na akili. Nilikuwa sijui kuomba, nilikuwa naomba kwa vita, nilikuwa naomba kwa kulalamika, nilikuwa naomba kwa kukata tamaa, nilikuwa naomba kwa vitu ambavyo watu wengine ili waone.
Nimejua ya kwamba napaswa kukuomba kama mtoto na baba ambaye anapaswa kuurithi urithi wako. Nami Jumapili ya leo, tarehe ya uzao mpya, naomba nikazae matunda, naomba nikazae kampuni, naomba nikawe na magari mazuri ya kuendesha na ya biashara, sio kwa ajili ya kuonyesha watu, bali kwa ajili ya kusaidia watu wako. Baba, ninaomba kila aliyekuwa amezuia, kila aliyekuwa ameweka uzito nichelewe kujifungua vitu vyangu, leo nataka kwa uwezo wa jina lako, kwa uwezo wa jina lako niende nikajifungue. Kila kilichokuwa kimekaa hakionekani katika ulimwengu wa nyama kiende kianze kuonekana. Omba katika jina la Yesu, kila kilichokuwa kimefungwa katika maisha yangu ili nisijifungue kwa wakati, kampuni yangu haieleweki, biashara zangu hazieleweki, kila kitu kimefungwa, familia yangu haieleweki, kila watu wanajua ya kwamba ni mwezi wa uzao. Nami natangaza ya kwamba kuanzia tarehe ya leo nitakwenda kuzaa, nitakwenda kufanikiwa, nitakwenda kuongezeka, nitakwenda kuongezeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aliyefunga, kila aliyeweka delay, kila aliyeweka delay katika mambo yangu leo, katika jina la Yesu natangaza vita juu yako, natangaza vita juu yako. Achia uzao wangu, achia uzao wangu, achia biashara yangu, achia tenda zangu katika jina la Yesu. Ninakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa, uimbaji wangu kucheleweshwa, kila kitu ninachofanya kinacheleweshwa. Leo nakataa katika jina la Yesu. Na kwenda kuzaa mapya, na kwenda kuzaa mapya, na kwenda kuzaa mapya katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Umekuja
Sema Baba, Baba, asante kwa ajili ya Jumapili ya leo, kwa ajili ya tarehe 1. Asante kwa sababu ninaamini ya kwamba yanakwenda kuwako yale yote uloyapanga yawepo katika maisha yangu, na nitakuona kwa matendo kuanzia sasa.
naye wewe
Nitakuona kwa matendo katika jina la Yesu Kristo.
moyo
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi.
umekuja.